Kuhusiana na Feisal Salum Abdallah, Fei Toto, Maestro Faila Sufi, na amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana.
Maestro Sufi.
Tulikuwa tunazungumza kwa mfano, kulikuwa na rekodi ambayo imedumu miaka 10 ya Azam FC kwamba hakuna mshambuliaji amekwenda pale amevuka goli 13 kwa msimu, sio? Lakini hiyo rekodi ikaja ikavunjwa na Prince Dube. Sawa, Dube season yake ya kwanza ile ya 2021 akafunga bao 14. So Dube alivunja rekodi ambayo imedumu Azam kwa misimu 10. Hakuna mtu ambaye alishawahi kuvuka goli 13. Lakini rekodi ya Dube ya goli 14 imedumu misimu mitatu tu, ambayo ndo anakuja kuivunja Feisal, anafikisha bao 15.
15.
So umeelewa? Na of course pia ukiweka kwenye mizania mazingira ya Feisal alikotoka msimu uliopita, changamoto ambazo amezipitia, sio? Tunakumbuka iko time ambayo Feisal alikaa nje kabisa ya mpira, sio? Akawa anaitwa national team akiwa anatokea nyumbani. So changamoto zile ambazo amezipitia pale, akahamia Azam, sio? Na performance hii ambayo ameonyesha msimu huu, of course lazima unampa credit kubwa sana, kwa sababu hapa nao tunazungumza kuhusiana na mchezaji ambaye ana mentality ya hali ya juu sana, kwa sababu sio kila mtu.
Kabisa.
Unajua watu wengine baada ya Feisal kuwa ameondoka Young Africans wakasema, "Ah, bana huyu inawezekana shughuli yake."
Anakwenda kupotea.
Yes, so unaelewa hiyo imezungumzwa sana, hizo kauli zimekuwepo sana kwamba bana huyu inawezekana shughuli yake imeishia hapa, sio?
Imesema sana, anakwenda kupotea. Imekwisha.
Lakini top mentality ya Feisal amekuwa na hii performance ambayo amekuwa nayo season hii na
Na discipline ya hali ya juu.
discipline ya hali ya juu sana. Kumbuka aliwafunga timu yake ya zamani goli kwenye mechi iliyopita, hakushangilia, umeelewa? Ile ni discipline pia ya hali ya juu sana ambayo Feisal ameionyesha, ambayo binafsi mimi ikinitokea hivyo nitashangilia. Yaani kama ikinitokea nacheza dhidi ya timu yangu ya zamani, mimi nashangilia.
Utashangilia.
Sasa mpaka ufunge.
Si ndo hali hiyo ikimtokea, si ndo maana akifunga.
Yaani kama ningekuwa ni mimi sehemu ya Feisal, mimi ningeshangilia kwa sababu kwa wakati huo hiyo ndio timu ambayo inaniweka mjini, inanitunzia familia. Kwa hiyo lazima nishangilie kwa sababu yao. Kwenye kumalizia sasa, if I have to choose, kama nikiambiwa nichague, kwa sasa inavyosimama, mimi nitakwenda kwa ajili ya Feisal kama MVP kwa sasa, mpaka sasa hivi hivi ilivyo.
Ya Feisal.
Unless unajua bado ziko mechi nyingi.
Bado Yanga wana kibarua na Mtibwa, eh?
Yes, bado ziko mechi 5.
Sasa Mtibwa hali mbaya
Yes, bado ziko mechi 5. Unajua?
Wanaanza na Kagera kesho kutwa.
Yes.
na Kagera, kwa wana shughuli na Kagera na Mtibwa, bado nafasi ya lolote inaweza kutokea.
Hizi takwimu ambazo anazo Stephane AZIZ Ki anaweza aka extend, Feisal anaweza extend, lakini kwa sasa ambako wametai kwenye kila kitu, mimi advantage nitapeleka kwa Feisal.
Sasa okay, so umeshamaliza?
Yes, nitapeleka kwa Feisal kwa sababu nyingi sana.
Okay.
Umeelewa? Of course sababu ya mazingira ya kiushindani, sawa. We all know, Young Africans mazingira yao ya ushindani ni tofauti na Azam. Azam kwa mfano tu kwenye mbio za ubingwa you can say umetoka muda kidogo, sio? Lakini kwa Young Africans bado mazingira yale ya kushindania taji, sio, umeelewa? Bado wako nayo.
Yaani Azam umetoka kwenye challenge ya ubingwa?
Yes, Azam kwenye mbio za ubingwa wameshatoka.
Hapana, kwani bingwa wa nchi tayari kishapatikana?
Sasa hiyo ni mimi. Hiyo ni mimi kwangu mimi.
Ah, hapo sawa.
Yes, hiyo nazungumza kuhusiana na mimi.
Lakini no, umenishangaza, nimehisi kama bingwa wa nchi sasa hivi tayari kashe.
Hajatangazwa, lakini hiyo nazungumza kwangu mimi kwamba Azam FC kwenye mbio za ubingwa hawapo, sio? Simba kwenye mbio za ubingwa hawapo, na kama wote mnakumbuka juzi hapa nilimtangaza Young Africans rasmi, ingawa tunasubiri rasmi taarifa ya bodi, lakini mimi nimeshamtangaza Young Africans kama ni bingwa msimu huu. So to me Azam,
Yaani WILSON ORUMA Media House.
hiyo yes.
Tumalizie Wilson, na sekunde tu hapo kadhaa.
Umeelewa. Lakini pia of course nazungumza hizo advantages ambazo Stefan anaweza akazipata ili kuweza kutengeneza hizo namba ambazo uko nazo. Kuna advantage ya fan base ukicompare na Azam. Umeelewa? Ndio maana hii ile record ya kufunga goli 13 imedumu misimu 10 kwa sababu ya hizo advantages ambazo zinaweza zikapatikana Young Africans, lakini huwezi kuzipata Azam, sio?
Sawa.
So kwangu mimi as inasimama mpaka sasa MVP na Professor.